Makubwa. Mwanahabari wetu Victor Ogali amezuru eneo hilo na sasa tunaungana naye kwa njia ya simu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo sasa. Victor, iwapo unanipata, zamu ni yako.
Kilobi, kusema ukweli, picha ambazo ziko hapa si picha za furaha, ni picha za kilio. Kumefurika kila mahali na watu, mamia ya watu wanapita wakienda kule na huku, wakijaribu kuokoa kile mtu anachoweza kubeba, iwe ni kiti, karai, begi, kuku, wanyama wengine kama mbuzi. Na bila shaka ni jambo la kusikitisha sana kuona wakaaji wa kijiji hiki cha Maembeni vile wanavyotaabika.
Naam, na je, kuna yeyote ambaye amejeruhiwa ama hakuna mtu ambaye amejeruhiwa? Ni mali tu ambayo wengi wamepoteza?
Hakuna maafa, na nitarudia tena, hakuna maafa ambayo yametokea kinyume na ripoti katika mitandao ya kijamii. Hakuna maafa kwa sababu mto Nyando ulivunja kingo zake mwendo wa asubuhi saa 12, na wakati huo wengi wa watu walikuwa wameamka, wengine wakienda kazini, wengine wakitayarisha watoto wao kwenda shuleni. Na hata taswira hapa katika eneo hili la Ahero ni kuwa baadhi ya shule zimepata kufungwa, kwani masomo hayawezi yakaendelea kwa vile kuna maji ndani ya madarasa.
Na je, serikali ya kaunti ama mamlaka husika wamesema nini kuhusiana na hali hii? Je, wamepokea msaada wowote?
Kufikia sasa hatujaona maafisa wa kaunti, ila tu ni wale ama shughuli zile ambazo serikali ya kaunti ilikuwa imejaribu kufanya kabla ya mvua hii kuanza kunyesha, kuchimba mitaro na masuala kama hayo, lakini inaonekana kuwa mvua ambayo inanyesha wakati huu huenda itazidi na huenda ikawa ni janga kubwa.
Naam, sawa. Asante sana Victor Ogali. Mtazamaji, ni taarifa ambayo mwanahabari wetu katika eneo hilo anafuatilia na ataweza kutupa zaidi kuhusiana na hali hiyo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na yamkini watu watano wa familia moja wamefariki katika kaunti ya Narok baada ya nyumba yao kufunikwa na udongo kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo. Kisa hicho kimeripotiwa katika eneo la Enakishoni ambapo yadaiwa vijana na watoto hao wa familia moja walikuwa wamelala. Na kwa mujibu wa mkuu wa kaunti ndogo ya Narok Kusini Justus Musau, vijana hao na watoto walikuwa wakati ya umri wa miaka 4 hadi 23. Na chifu wa eneo hilo amesema kwamba kijiji hicho kimekuwa na kikishuhudia maporomoko ya udongo hapa na pale tangu mvua ianze kunyesha. Miili ya watano hao kwa sasa imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya kaunti mjini Narok. Na takriban viongozi 100 wa mrengo wa Jubilee, wengi wakiwa wabunge, wametamatisha matayarisho yao ya kusafiri katika mahakama ya kimataifa ya ICC mjini The Hague ili kushiriki mkao wa kila mwaka wa nchi wanachama. Lengo kuu ni kuishurutisha mahakama kufutilia mbali kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto pamoja na mtangazaji Joshua Arap Sang. Viongozi wa Jubilee wamekuwa wakimlaumu mwendesha mashtaka Fatou Bensouda kwa kile ambacho wanadai kuwa kutumia ushahidi wa kubuniwa na mashirika ya kijamii, wakionekana kutumia kujitokeza kwa mashahidi ambao wanabatili misimamo yao na kudai kulipwa kuwa mashahidi kama kigezo cha kutaka kesi hizo zifutiliwe mbali. Kulingana na sehemu ya 68 ya sheria za mkataba wa Roma, Bensouda tayari amezionya nchi wanachama zitakazoshiriki kikao hicho ambacho kitaanza hapo kesho dhidi ya kuingilia kesi iliyoko tayari mahakamani. Wakati huo huo, shahidi mmoja huko Nandi amejitokeza na kudai kuahidiwa malipo na gavana wa kaunti hiyo Cleophas Langat ili kusema kwamba seneta wa Nandi aliwanunua mashahidi.
Sasa jameni, tunaulizwa nini sisi?
Your Excellency, it is the same court that says they read newspapers. The same court says they read Twitter. They read Facebook. They are influenced by WhatsApp. Na ingine inaitwa Telegram. Sasa hiyo court aina gani can be influenced by external factors without looking at the case? Mpaka unaona anatupigia story, anasema msiongee mambo ya ICC, msiongee mambo ya ICC, kwa sababu they know they are trying to work with local NGOs wenye wako this country, watu ambao hawajachaguliwa na mtu yoyote, na tukipoint out those issues, now they are feeling the pinch because they are doing that in collusion, not looking for their rights and the truth for the people of Kenya.
He invited me to an hotel in Eldoret here and told me clearly that let us fix the senator because he's pushing me too much.
By doing that, he promised me a job as a political advisor in his office in Nandi County, and he even promised me cash, but still I refused.
Na tukiachana hayo, vyombo vya habari na vilevile Wakenya kwa ujumla hivi karibuni watakuwa na uhuru wa kupewa taarifa muhimu ambazo zinashikiliwa na serikali almradi zinaathiri umma. Hali hii itawezesha kupitia mswada mpya wa sheria ambao unaandaliwa na kamati ya bunge kuhusu mawasiliano yenye lengo la kutekeleza kanuni ya katiba ya uhuru wa Wakenya kupashwa habari. Mabaraza ya vyombo vya habari na wahariri yamepongeza hatua hiyo kwa kuitaja kuwa ya kupalilia ueneaji wa habari zinazohitajika na Wakenya. Licha ya hiyo, sheria hiyo itatoa nafasi kwa wanahabari kuzuiliwa na serikali ikithibitisha kwamba utoaji wake unaweza kuhujumu usalama wa taifa.
Access to Information Bill is a very progressive bill that we've seen from the National Assembly, and I must really commend the Committee of Energy, Information and Communication for once we are reading from the same script as key media stakeholders, the Editors Guild, Kenya Union of Journalists, Kenya Correspondents Association, and the Media Council. We really have no major issues with clauses of the bill, and this bill will enable our work as journalists be better going forward, because we can now write to the ministries and other public officers and even private entities that we are seeking information, and they must avail that information in a very candid way within specific time, which is 21 days, I think. All of you know how it has been very difficult accessing information from government, because we have a law that under the Official Secrets Act that makes it very difficult for us to access information which is critical to the public.
I want to assure you again, and the media fraternity, that as Parliament, we are committed to making sure that we work together with all the stakeholders, and especially in my committee, which I chair. We want to ensure that all the views that you bring to us are taken into consideration when coming up with this bill. And at the end of the day, where we need to make amendments, we make amendments so that everybody will feel satisfied. Indeed, this bill, as you say, is extremely important to this country, access to information. But of course, also this bill also needs to come with data protection bill, which is also underway. And I think as soon as it comes on the floor of the House, we will also call you again for your views, which we believe we will also be able to incorporate in the bill, so that when it becomes an act of Parliament, then eventually everybody will be satisfied.
Na kulikuwa na makabiliano ya risasi kati ya maafisa wa jeshi la Kenya na jamaa mmoja ambaye anadaiwa kuwa mfuasi wa kundi la Al-Shabaab huko Garissa mwendo wa saa 7. Kulingana na mratibu wa usalama eneo la Kaskazini Mashariki, Balozi Mohamuda Salehe, jamaa huyo aliyezuiliwa kwenye kambi ya jeshi kwa kipindi cha siku 7 kwa mahojiano alijaribu kumpokonya bunduki afisa aliyekuwa akimlinda na kisha kuwashambulia. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa katika makabiliano hayo. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf aliye katika eneo hilo Garissa ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na kilichojiri. Hamza, iwapo unanipata, je, ni kipi kilichojiri hasa na sasa hali imedhibitiwa ama hali iko vipi?
Naam, asante sana mwenzangu na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Kilobi, yaliyotokea ni kwamba majira ya saa 7 hivi mji wa Garissa umegeuka uwanja wa vita kwa takriban dakika 40 hivi baada ya ufyatuanaji wa risasi kati ya kikosi cha kijeshi na pia na jamaa moja anayedaiwa kuwa mshukiwa wa kundi la Al-Shabaab ulivyotanguliza kusema. Kulingana na mratibu wa usalama eneo hili Balozi Mohamed Saleh alitueleza ya kwamba jamaa huyo tayari ameshikwa kwa sasa na ameweza kurudishwa ndani. Aliweza kuzuiliwa katika kituo hicho kwa zaidi ya siku 7 kama alivyotueleza mratibu, na ni kwamba hawajashuhudia kisa kama hicho ambacho kimeweza kutokea katika kambi zozote za kaskazini mashariki. Kwa hivyo anasema ni jambo jipya ambapo labda wataweza kutafutia suluhu ya kudumu. Na kulingana na balozi ameweza kutuhakikishia kwamba hali ya utulivu utaweza kurejeshwa kuanzia majira ya saa 12, kwa sababu baadhi za duka nyingi zimeweza kufungwa kuanzia saa 7 ya mchana, lakini hali ya utulivu bado inaanza kurejea. Kilobi.
Na asante sana Hamza Yusuf.
Ningependa sana kuendelea mtazamaji, lakini muda umetupa kisogo na basi sina budi ila kukuaga, lakini ni kwa taarifa za Mbiu ya KTN 2. Ungana nami kwenye taarifa za leo mashinani kwenye KTN News.